Bana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, kwa comment na kuibonyeza ile alama ya kengele. Karibu sana bana kwenye kamati ya maadili. Mwasilishaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko, mwenyekiti ni baba lao Sniper, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. E bana, kama unahitaji kuoa ama kuolewa, basi hakikisha kwamba unaolewa na mtu ambaye mnaweza kuoana, yani sijui nikwambieje hapa, mtu ambaye mtaweza kuambatana pamoja bana, kuanzia utafutaji, kuanzia kuelewana, yani ile yani hiyo ndoa iwe ya kirafiki. So unaoana na mtu ambaye mwisho wa siku nyinyi ni mangumi tu, hakuna furaha, hakuna amani na vitu kaa hizo. Sasa mengi ama maelezo mengi juu ya hili anayo mwenyekiti baba lao huyu hapa.
Maana ninyi ambao mnataka kuolewa au kuoa, ni lazima uangalie kwanza jukumu ambalo Mungu alilokuitia ni nini,
Yes. Amen.
na mtu wa kutembea naye katika hilo jukumu ni mtu wa aina gani wa kuambatana naye atakayekusaidia, kwa sababu kuna watu hawatakusaidia kuinuka, watakusaidia kuanguka, kwa sababu ule udhaifu wao utakuambukiza na wewe, au unaweza ukatumika kukuangusha chini.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ukikutana na mwanamke ambaye hana moyo wa ushujaa, wewe ni mchungaji unaowaongoza wengi ni wanawake kuliko wanaume, na kila mtu anahitaji umsikilize na kumsaidia, ndoa yako haiwezi kudumu, kwa sababu mke wako atakuwa anaona wivu akiona wanawake, hasa wengine wanaokuwa wana maumbile mazuri kuliko yeye, sura nzuri kuliko yeye, na wengine wana elimu kuliko yeye, wana vipaji kuliko yeye.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amen.
Anachanganyikiwa akiwaona wakikusogelea.
Amina.
Utabomoa kanisa lote, litaisha, kwa sababu kila siku atakuwa anakufuata.
Amen.
Huyu Hadija mbona ulikaa naye zaidi ya nusu saa?
Hapo.
Kuna cha zaidi.
Amen.
Mbona anakufuata kila siku yeye mwenyewe? Sema amina ya raha.
Amina.
Ina maana wakina Mwanahamisi mbona wenyewe wanakujaga tu ibadani na kuondoka, ila huyu kila ibada ikitoka anakuja ofisini.
Hapo, hapo.
Sasa anapokuja huyu ofisini ndio anakuachia kule na bahasha na nini, mambo ya nyumbani kwenu yaweze kwenda vizuri.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Lakini mama anajisikia vibaya.
Amen.
Ni lazima mama awe na moyo wa kitumishi,
Amen.
kuwabeba watu wote kama watoto wake.
Ndio. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Piga tena amina nyingine.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine.
Amina.
Ukipigiwa simu usiku shida. Hivi hawa akili hawana, hawajui kwamba huu ni usiku? Ni usiku, akampigia mchungaji wake. We umejipachika, umeingilia dirishani, huyu sio mumeo.
Hey.
Ungekuwa ni mke wake ungejua majukumu yake na kuchukuliana naye.
Amina.
Na ndio maana lazima tuwe na wazee ambao ni wazee wa kike na wazee wa kiume, wawatie akili mabinti, na wazee wa kiume wawatie vijana akili.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu kuna watu wanaoa na kuolewa bila kuwa na misingi.
Amen.
Mwisho wa siku ndoa zinaparaganyuka.
Amina. Ndio.
Kwa sababu akili ya kwanza ya binti ya kijana anahesabu faida kuliko hasara atakazokutana nazo.
Amen. Amina.
Nataka nikwambie kwenye mahusiano kuna hasara nyingi kuliko faida.
Amina. Yes.
Hapo huwezi kupiga amina. Wewe mwenyewe umekula hasara, angalia ulivyopauka. Hebu mwangalie jirani, muulize umekula hasara au umekula faida?
Yes.
Muulize sasa hivi unakula faida au unakula hasara? Kazie macho, hata kasuka rasta unaweza kukuta ameuza makatapera, yeye na mume wake hawana mahusiano yoyote.
Hapo. Amen. Yes.
Kapiga kauza zake nyanya na nini, kachona nywele.
Amen.
Wamama oye. Saa hizi unakula faida au unakula hasara? Hasara.
Yes.
Sasa hasara na faida ni kanuni ya mfanyabiashara yoyote yule.
Amen.
Anajua kuna kipindi cha hasara na kuna kipindi cha nini?
Amen.
Cha faida.
Amina.
Ukiona faida furahi, na ikija hasara pambana.
Amen. Ndio.
Ili utengeneze faida kubwa kuliko ile ya kwanza.
Amen.
Usiseme kwa sababu umekula hasara kwa hiyo unafunga biashara.
Yes.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
Amen.
Sasa tunahitaji watu walioiva.
Amen.
Wazee.
Amina.
Waliokula chumvi.
Hey.
Wameiona hasara na faida.
Ndio.
Wa kutia akili.
Amen. Yes.
Hiyo akili ulio nayo ya kubebwa, utabebwa mpaka lini?
Hapo.
Siku hizi wabebaji hamna, angalia harusi nyingi.
Amen.
Yaani ukiona mtu kabebwa, kabeba mke hivi anazungusha ile ya kupiga picha ile.
Amen.
Ujue kilo za mke hazijaongezeka.
Kabisa kabisa kabisa.